Masuala ya maandamano kwamba tutatoka tu, labda mimi nizungumze na hili, ni watanasihi sana vijana wa Kitanzania. Maisha yetu ni magumu, kupata mlo mmoja ni shughuli. Vijana wa bodaboda msikubali kutumika kwa maandamano hayo, wachieni CHADEMA wakashiriki. Wao wamesema maandamano ni haki yao, wameshaandika barua kila kona, lakini maandamano hayo kwa mtu yote mwenye akili anayejitambua hayana maana yoyote, hayana maana yoyote. Unapotuambia kwamba maandamano ya amani, maandamano ya amani yanakwenda pale Umoja wa Mataifa, kuna nini pale? Umoja wa Mataifa unaenda kulalamika ili wakuone, kuna nini pale? Sione kama kuna la maana, na hakuna maana yoyote. Kuna wengine wamerusha kwenye komenti na baadhi ya viongozi wa CHADEMA kama Godbless Lema, yeye nilimsikia anasema jeshi linatumika kuzoa mavi barabarani. Jamani, basi tuwe na lugha hata za laini kama watu wazima. Mimi ninavyoamini na najua barabara za Tanzania hazina mavi, hazina mavi. Barabara za Tanzania ziko safi, ila kazi ya jeshi ni kufanya kazi zozote zile. Ili jeshi ni la wananchi na sisi ni wananchi, ili jeshi ni la kwetu. Masuala na mambo ya kijeshi tuachie wao wenyewe wanajeshi, wana makamanda wao, wana mkuu wao wa majeshi, wana wakuu wa vikosi mbalimbali vya ulinzi na usalama, wale ndio wanajua kazi za jeshi. Sasa itakuwa jambo la ajabu sisi au wanasiasa ndio wanajipangia hata kazi za jeshi za kufanya. Itakuwa tutendei kazi ama hatulitendei haki jeshi letu la wananchi wa Tanzania. Jeshi liachwe lifanye kazi zake kama linavyostahili. Kwa hiyo nitashangaa wanasiasa nyinyi wa upinzani ambao ni CHADEMA mnasema eti jeshi linaenda kuzoa mavi. Kazi ya jeshi ni shughuli zote za nchi, ndio maana likaitwa jeshi la wananchi. Kwa ni jeshi letu linayo haki kukuta nyumba yangu inaungua likanisaidia.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.